It seems like kwenye uigizaji pia umejipata, cause kwa muda mrefu sana umekuwa unaigiza kwenye hizi tamthilia, lakini pia kila msimu umekuwepo unaendelea. Unajua kuna waigizaji wanaweza wakaja wakafanya vizuri msimu huu, msimu mwingine wakawa hawaonekani, labda character yake ikawa haipo, wakaja mtu mwingine.
Ndio.
Unahisi hiyo imesababishwa na nini wewe kuendelea kufanya vizuri mpaka leo hii?
Kwanza kwenye uigizaji wanaangalia kitu kimoja, nidhamu. Hata uwe mzuri vipi, unaweza kuigiza, yani unajua kweli, ukiwa hauna nidhamu hawakufikiri mara mbili, kwa sababu ile kazi inahitaji nidhamu kuliko kitu chochote. Kwa hiyo unaweza ukaenda, huwezi jua mtu imekuwaje, lakini kuna wengine pia wanakuwaga hawajui nini wanakitafuta.
Oh yeah.
Anaingia kwenye uigizaji, amepata fame, ameanza kupata watu wenye uwezo, watu wenye hela, watu wenye nini. Yaani nikae huku nishuti wakati ambaye niende Dubai. Anamwambia boss, nataka niende Dubai, nikirudi nitaende. Wakae wanakusubiri wewe utoke Dubai. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo unakuta mtu anaingia, anafanya kidogo, hayupo. Hayupo. Ni kwa sababu hiyo.
Kwa hiyo hupendi hizi safari za kwenda Dubai, Uturuki nini?
Mimi kwa kweli sizipendi. Nisiwe mnafiki. Sijui Dubai, sijui nini. Napenda lakini nije nisafiri mwenyewe.
Peke yako?
Yeah.
Why? Yaani wewe
Unajua wengi wanasafiri, tunashindwaga tu kuwa wa kweli Ommy. Yaani tunashindwaga tu. Watu wanashindwaga tu kuwa wa kweli, lakini Vixen umeanza tu, una kazi nyingine nayo kuingizia hela, unaenda Dubai. Kwenda Dubai sio kwenda Kariakoo. Gharama unapanda Emirates, go and return, hiyo hela unatoa wapi? Lazima kunakuwa na mubaba yupo nyuma, yani hiyo kubali ukatae, inakuwaga iko hivyo.
Yupo nyuma pa. Na wewe ndio hutaki hizo.
Otherwise iwe kazi na kazi ionekane. Sasa kama kazi haionekani, mwisho wa siku unaenda ku show off, nimeenda Dubai, nimefanya hiki, nimefanya hiki. Hiyo maisha huwa siyapendi.
Lakini si ndo dada wa mjini ndio kutambiana hiyo. Wewe uko hapa, yeye yuko hapa, classes.
I mean, watambiane tu, mimi kwa kweli waniache.
Oh really?
No, yes.
Wewe unataka uende mwenyewe.
Yeah. Napenda kufanya vitu vyangu mwenyewe. Kwa sababu hata hao watu ambao wapo wanakupa hizo exposure, twende huku, twende huku.
Oh yeah.
Wanakutumia for leisure. Akisha kupeleka wewe Dubai akakuacha, utatamani upate mwingine akupeleke Paris. Wa Paris akikuacha, utatamani mwingine upate akupeleka Uturuki. Kwa hiyo utaanza sasa kuwa kichwa kimechachamaa, niende huku, niende huku, nifanye hivi, utataka kushuka pale chini. Nini hatima yake?
Unataka ubakie pale je.
Ehe.
Hatima yake ni nini?
Unajua tunaishi hivi duniani lakini kuna kufa.
Oh yeah.
Ukishawaza mara mbili, unaonyesha umaarufu huku, unafanya hayo mambo huku, kule itakuwaje?
Wewe ukutani na offer za namna hiyo, ukutani na opportunities za hivyo nyingi sana.
Zipo nyingi vibaya mno.
Na kwa nini unazikataa?
Mimi nina kiburi.
Unajeuri eh?
Mimi nina jeuri, alafu hiyo jeuri yangu ndio inanifanyaga sasa kama nina jeuri si nitafute hela, si nifanye kazi, maana siwezi kumnyenyekea mtu. Mimi hata uwe na mamilionea, if you want to give me, wewe nipe. Kwa sababu mtu mwenye hela anataka aheshimiwe, asikilizwe. Mtu anakwambia sitaki uigize, sitaki uwe video vixen, kaa hapa, nakupa kila kitu. Mi kwanzia niko chuo natafuta account ya Instagram, nataka niwe yule pale. Unakuja unaniambia niache nikae, nikuzalie watoto. Afu ile ndoto yangu iko wapi?
Kwa nini?
Usipofanya ukaniacha inakuwaje?
Yeah.
Yaani nikishawazaga hapo naona no, hapana.
Kwa wewe unahisi kwa nini hivyo vitu like labda unashindwa kuongea na your partner, kumwambia hiyo ndoto yako?
Bado. Watu hawaelewi, wanaona hizi kazi za kiuni Ommy. Unaigiza wanakuona wengi. Sasa imagine. Ila nyewe kaka, si wa baba. Mtu labda mtu ameniona kupitia video ya Rayvanny. Video ya nani?
Rayvanny.
Umenipenda kupitia video ya Rayvanny. Umenitaka, nimekukubalia. Unaanza kuwa na ile akili kwamba kama mimi nimemuona, wamemuona wangapi? Sijui unaelewa. Anaanza kuwa na ile attitude kwamba akifanya nyingine wanaweza wakamuona wenye hela zaidi yangu mimi. Kwa hiyo anaanza kuwa na wivu wa kijinga. Acha hiki, acha hiki. Hutaki, anakuacha.
Ni kitu kibaya au
Ni kitu kibaya sana.
kwa nini umwaminishi mtu wako kwamba ile ni kazi tu na haya ni mahusiano?
Si ndo ukute kichwa chake kinataka kuamini. Kama hakitaki kuamini, inakuwa ni stress, alafu mahusiano ni happiness. Mi niko kazini, babe, niko location, 24 hours unapiga video call, huna amani. Yaani afu mambo ya location unaweza ukamwambia Your partner, baby, saa 4 nitakuwa nimemaliza kushoot nitarudi. Saa 4 hujarudi, saa 9 imekuta location. Umepita kwa watu wako, nipigie video call. Mnahangaishana yani mimi.
Upendi stress.
Yani
Kwa nini hutaki kumwaminisha kama kweli unampenda akawa na hana huo wivu wa kijinga kama ambavyo unasema? Kwa nini una ignore video calls?
Kumwaminisha naweza 300%. Lakini kama ambavyo wanaume hampendi kusumbuliwa, kupigiwa makelele. Wewe umekaa hapa saizi tunafanya zetu mazungumzo. Simu zinaita, umeshika simu, upokee simu, sijui ufanye nini. Yaani huna amani na vitu vyako, upate muda wa kurelax. Huo unakuwa ni ufugo.
Si mtu anakupenda sana.
Ah, we bwana. Niache tu kama naacha.
Mtu anakupenda, hauoni kama ni jukumu la partner kumwaminisha partner wake apunguze huo wasiwasi na nini?
Yaani siwezi. Sasa iko hivi, hayo mahusiano nishai kuyaishi.
Don't you think so? Eh.
Nilikuwa niko very loyal, lakini yule alikuwa hataki kusumbuliwa. Yaani, wewe uko wapi? Niko nyumbani. Nipigie video call nione kama uko nyumbani. Sasa vinachosha, yani kuna muda vinachosha, yani vinaboa. Sasa mimi nikaa nataka tuishi hivyo. Baadaye nikaja kuona kwa mahusiano haya ya sasa hivi, kwa system hii tunayoenda sitoweza. Yaani hata nikipata mwingine nimuelewe tu anavyotaka kuishi. Kwa hiyo na mimi nikajikuta ni mtu wa hivyo. Yaani na mimi nahisi nimekuwa ni kama mwanaume ambaye sitaki kusumbuliwa.
Okay.
Yaani yule mwanaume ambaye hapendi makelele, basi na mimi ni mwanamke ambaye sipendi makelele.
Just like that.
Yes.
Oh yeah.
Kwa sababu nawaza kutafuta hela, nawaza maisha, nawaza vitu vingi. Huwezi jua mimi pesa zangu nitazipata kutokana na cycle ya marafiki labda wa kiume. Labda mimi marafiki zangu wa kiume ndio watu ambao tuko sambamba, naongea nao muda wote, ni watu ambao ni wa kweli.
Ndo network unapata.
Wewe ukishaanza kuleta wivu wa kijinga inakuwaje? Huyu rafiki yako rafiki gani?
Sasa mwamba si anaona kwenye hiyo hiyo cycle hiyo anaweza akatokea mwamba humo friends with benefits.
Hapo kuna kwenye ndo ambapo sipaelewagi.
Kwenye friends with benefits.
Yes, ni kitu ambacho sijawahi kukielewa na sijawahi kufanya in my life.
Oh really? Oh really?
Yeah.
Hiyo inatokana na kwamba unajitambua au ndo kile unasema ile jeuri uliyokuwa nayo au ni maisha tu ambayo umechagua?
Ni maisha ambayo nimechagua. Yaani unajua mwanaume anavotumika tofauti na mwanamke anavotumika. Yaani definition ya mwanamke kutumika inakuwaga inachukuliwa kiukubwa zaidi na inakuwaga si nzuri tofauti na nyie. Kwa hiyo why me friend for benefit? Kuna mwingine anakuambia mimi nitaheshimu mahusiano yako, tutakuwa tunasaidiana. Yani
Unapangwa live live yani. Sasa wewe si amekuwa mkweli.
mtu
Unajua pia nyie girls na nyie kuna kitu. Unajua pia at some point girls pia hamjui mnachotaka. Sorry kwa hili neno. Ni kwamba yani inawezekana sometimes mnakuwa mnasema kwamba bora upate mtu ambaye anakuambia ukweli. Unapata mtu anakuambia ukweli kama huyo, unaona miayusho. Unasema bora tu upate mtu ambaye anakudanganya danganya kidogo. Unapata mtu anayekudanganya pia unaona miayusho. Unataka labda upate mkaka, ama unasema bora nipate mkaka kidogo, yani kidogo hata yuko busy, labda ana kazi nini, hamwezi kusumbuana kama ambavyo wanasema, hawezi kukupasua kichwa kwa sababu atakuwa yuko busy.
Standard. Yes.
Unapata huyo tena unaona miayusho, unasema basi bora upate mbaba, na yenyewe tena shida, yani haijulikani exactly nini unataka. Sasa wewe mwana kakuchana direct kabisa kwamba bana tutasaidiana.
Sasa inakuwa hivi. Hapo kwenye kusaidiana inategemea kusaidiana vipi. Sijawahi kukutana nayo wala sijawahi kufanya, ila huwaga na hiyo akili kwamba mfano labda amekuja mtu.
What if
Amekuja mtu ananiambia mimi nakupenda, wewe kuwa na mtu wako, uwe na mimi, nitamheshimu mwanaume wako, ila mimi nataka tuwe pamoja. Na huyo anayeniambia ana mtu wake permanent, ameoa, anamheshimu.
yeah.
Sijui unaelewa. Kwa hiyo ni mimi sasa nichague. Je, niende pale kwa ajili ya hela au naenda pale kwa ajili ya mapenzi? Kwa sababu niliye naye mapenzi napata, happiness napata, siboreki, sipigiwi makelele, sifanyi chochote. Kwa hiyo unaenda kufuata nini?
Kuna kitu
Unaenda kufuata 200,000 ambayo unaweza kuitafuta, au mwanaume wangu anaweza kunipa, au unafuata nini kwa yule kaka? Au kwa huyu baba anafuata nini? Kwa hiyo huyo extra atakayekuja awe na nguvu ya ziada.
ya kuprovide zaidi ya hivyo.
Yaani azidi kwa vile ambavyo ananipa yule, mimi yani sijui hata iweje. Yaani mara nyingi nashindwaga hapo.
Kwa sababu wanakuja wananiambia nataka tuwe marafiki, tusaidiane, sijui nini na nini, poa. Mimi na hisia na mwanaume huyu mmoja. Huyu. Siwezi kuwa na hisia na wanaume hawa wawili. Kwa sasa kuzitafuta hizi nyingine niwe na happiness na wewe ni mtihani mwingine.
Oh yeah. Turudi kwenye topic ya Dubai zile unasema trip, na kuna time ulisema kwamba kuna vitu vingine huwezi kuongeza lakini meno unaweza ukaongeza, talking about surgery. Na ishara yako ilikuwa unaoneshea kwenye mwili wako.
Yeah.
Hujawahi kufikiria kufanya surgery nyingine yoyote ile ukiachana na meno ambavyo kama ulisema? Tumeona wadada wengi pia wanaenda Uturuki nini kuongeza shape and stuff.
I see. Hapana, siwezi kuongeza shepo, siwezi kukata sijui nyama za tumbo, sijui kufanyaje, siwezi, kwa sababu mwili nilionao hautishi. Nikifocus tu na mazoezi, nitakuwa vile ambavyo nataka kuwa.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo like hiyo ni kitu ambayo haipo kabisa.
Siwezi, yani siwezi. Maumivu ya meno tu ni mfano tosha kwamba huko kwingine inakuwaje. Namshukuru Mungu jinsi nilivyo.
You are good.
Yeah, I'm okay, I'm comfortable.
So currently you are not dating anyone.
Ah, hapana, nisiwe mwongo.
Upo kwenye mahusiano. Na kuna story huwa zinakuja kama vile like uko kwenye mahusiano na moja kati ya waigizaji wenzako. Ni true? Ni kweli?
Eh? Yeah, ni kweli.
Oh yeah.
Yes.
Na mnafanya vipi kazi?
Ah, katika mahusiano ambayo hayanipi stress ni mahusiano ambayo niko nayo na hata yeye hayampi stress pia. Ni watu ambao tunapeana amani. Yeah.
Kuna space na kila kitu, makelele hamna and stuff.
Yeah, yani hakuna makelele, ye mwenyewe hapendi makelele, mi sipendi makelele. Kwa hiyo tumekutana ni watu ambao hatupendi makelele, tunasikilizana, tunaheshimiana. Yeah.
Oh yeah. That's good. Lakini pia kuna deals huwa unapata kutokana na uigizaji wako.
Yeah. Yeah, kuna baadhi ya makampuni ambayo nafanya nayo kazi. Nimesaini contract na kampuni ya TCB inayodili na nywele. Yeah, namshukuru Mungu. So kuna deals nyingine ambazo nishafanya, mikataba imeisha. Kwa hiyo impact ipo.
Oh yeah.
Yeah.
Life is good.
Yeah.
Unyama kabisa. Nimeona pia umekuwa ukisupport sana Yanga, like umekuwa ukivaa jezi za Yanga and stuff like that. Una support Yanga au ni inatokana ni kama labda deal ni kazi unapata?
Ile sio kazi, sijalipwa, sijafanya chochote, ni mapenzi yangu ya kwenye timu.
Oh yeah.
Yeah. Mimi ni shabiki wa Yanga.
Kipindi cha nyuma, actually mwaka jana, ulikuwa pia unavaa jezi za Simba, nguo za Simba, na ziko mpaka leo kwenye page yako ya Instagram.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzo ulikuwa Simba, this time umehamia Yanga au ni aje?
Ah, ile Simba ilikuwa dili. Yeah.
Ila moyoni kabisa.
Ah, moyoni kabisa Yanga. Kwa hiyo sasa mimi nimepigiwa simu, jamani hela hizi. Nimepigiwa simu, kuna kazi na nini. Kwa hiyo huwezi kusema we mimi siwezi kufanya hiyo kazi kwa sababu mimi Yanga. Hela ya pale unayochukua ni nzuri. Unafanya, mwisho wa siku maisha mengine yaendelee.
Oh yeah.
Lakini reality unajua mimi timu gani?
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi. Ulimention hapa kufanya video na Rayvanny ile Te Quiero, na ni kipindi ambacho pia ulikuwa na ni kama haukuonekana kwa muda mrefu sana kwenye music videos, zaidi kwenye uigizaji. So bado unafanya uigizaji as in kutokea kwenye hizi tamthilia pamoja na music videos, au this time umeamua kufocus kwenye uigizaji tu?
Ah, nadhani wasanii imekuwa ngumu kufanya music video kwa sababu ya malipo. Yeah.
Kwa hiyo like unachagua sana.
Kazi zilikuwa nyingi baada ya kufanya video na Rayvanny, simu zilikuwa ni nyingi, wasanii walikuwa ni wengi, lakini bado wanataka kurahisishiwa vitu.
As in kwenye malipo.
Yes. Kwa hiyo sasa utafanya hivyo afu then what next?
Ile Rayvanny manake ulilipwa vizuri ile.
Yes.
Oh yeah.
Nililipwa vizuri na namshukuru Mungu hakukuwa na kona kona. So from there, na mimi nilikuwa nataka kupata video moja tu itakayofanya mimi Watanzania wanijue. Kwa video ya Rayvanny imenipeleka viral.
Imebadilisha nini ile video?
Ah, imeniheshimisha. Imefanya nionekane kwamba huyu alianzia pale, saizi kafika hapa.
Kuna step umepiga.
Yeah. Yes, kuna watu fulani hivi ukikutana nao wanakuheshimu hata kama hawakutegemea kukuheshimu.
Ore.
Unatafutwa na watu ambao wanahisi sasa, huyu sasa hivi level yetu tunaweza tukaroll naye. Unajua hata wasanii wanachagua tu kuroll nawe. Kwa hiyo
Kuna sehemu ulikuwa ukufika hiyo mwanzo.
we Wewe umekuwa ni ujui.
Mimi najua.
Yaani una mfano video vixen anayeanza. Kuna watu fulani hivi standard ya scroll nao. Hata kwenye game ya uigizaji. Ukishakuwa unaanza, kuna watu fulani wanakuona kama wewe bado mtoto, yani wewe kwenye game bado ndo unakuwa. Kwa hiyo ukishapiga hatua fulani, kuna watu wanakuja. Wanaanza kukuona level yao, tutoke.
Mtu.
Wanakuona kwamba hapa tunaweza tukaongea lugha moja.
Kwa ile video ya Rayvanny ili change ile, ilileta hiyo impact. Bei yako kwani ni shilingi ngapi ili upate videos kama hizo zenye kiwango kama hicho?
Kwenye swala la hela kidogo niko very private. Yaani kwamba nalipwa shilingi ngapi au nataka shilingi ngapi. Mamangu mzazi mwenyewe hajawahi kujua mpaka leo waga naingiza kiasi gani.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo ni mtu mwenyewe atakavyonitafuta na kuniambia. Yeah. So siwezi kusema eti nataka kiasi fulani. Hapana.
Wewe unatamani ufanye video na wasanii gani watatu sasa hivi hapa Bongo mfano?
Wasanii watatu wa Bongo ambao in case imetokea tunaweza tukafanya nao
Yep.
ni wasanii wakubwa zaidi ya Rayvanny au level ya Rayvanny. Yeyote yule ambaye unamjua wewe. Yes, siwezi ku
Na nje ya Bongo?
nje ya Bongo wako wengi, lakini ni ndo hivyo, ikitokea unafanya.
Oh yeah.
Yeah.
All right.
Lakini pia hata za nje zimeshatokea, lakini yule anayekutafuta, shida ndo inapoanzia. Yule anayekutafuta anakuja anakutajia hela ambayo Mungu wangu, lakini yule msanii wa nje, director anaweza akakutafuta straight au akatumia watu wake.
Unazungumzia director sasa au unazungumzia nani?
Director na yeye saizi ni mtu mkubwa, anakuwa na watu wake, anawapa kazi. Kwa hiyo yule anayekuja kukutafuta, hela atakayokutajia anaenda kumwambia director. Director na yeye ana hela yake anayemwambia msanii. Kwa hiyo unakuta kule kwa msanii hata unalipwa milioni, huku unakuja kupewa 200,000. 800,000 yote imeishia hapa katikati.
Okay.
Yaani ukishafikiria tu hivyo huwezi kufanya kazi. Mwisho wa siku wewe unaapia kwenye video, video inakaa huko YouTube miaka nenda rudi. Wewe umefaidika nini? Upo tu. Umeshapewa 200,000, ukipanda kurudi nyumbani kwako imebaki 180,000. Ukiamka una hela. Sasa unakuwa unafanya kazi.
Oh yeah.
The Little Omi Podcast. Turn it up.